Joshua, kona fupi inamiminwa nzuri, nafasi, bonge la bao linafungwa na ukuta wa Yeriko, anajisafisha kwamba ni msafi. Bonge la defender, nyota kutoka Cameroon, anafungua ukurasa wa mabao kama alivyofanya msimu uliopita Che Fondoh Malone. Mechi iliyochezwa Februari 6, 2024, Ali Hassan Mwinyi, Che Fondoh Malone alifunga bao katika ushindi wa magoli 4. Leo anafungua ukurasa mwingine tena katika dimba hili, akienda juu kabisa, rasa na pepea mithili ya mchicha ambao umefungwa vizuri kabisa sokoni, na hapa Mwenge kuna soko maarufu kabisa. Anajisafisha akienda juu kabisa, kiganda angalau sekunde kadhaa. Zimbwe mimina cross ndani katika engo nyingine kule, Valentino Mashaka Mashaka, kama ulidhani jina lake pengine linasadifu kuwa yeye na Mashaka, ni tofauti kabisa. Ni super sub Valentino Mashaka, striker wa zamani wa Geita Gold, anaunyanyua uwanja wa KMC Complex. Mashabiki wa Simba wanafurahi. KMC Wanda, bigi wa Simba, ni shangwe, nderemo na vifijo. Shangwe ni kutoka Mwenge, Dar es Salaam. Anamshukuru Mwenyezi Mungu pale Valentino Mashaka akifungua ukurasa wa magoli ndani ya Simba, akienda kambani kwa mara ya kwanza. Dr. Hamis Mohamed akifurahi. Stephane Aziz Ki anasema nani yule? Mwambie yule ni Mashaka. Mbona ana mashaka? Magician mwamba wa Ouagadougou yuko katika dimba hili la KMC. Simba wananyanyuka, Simba wanafurahi. Sweet cross tamu kweli kweli, cross ice cream inamkuta Mashaka. Mashaka Valentino anakwenda juu, anakandamiza bao safi kabisa, msumari unakwenda kambani, bomba inatulia. Haruni Mandanda anashangana kwenda juu kabisa, anafurahia, tabasamu kwa mashabiki wako karibu kabisa na pitch. Waambia kweli wewe una mashaka kaka. Simba ni raha, bao la pili. Anamchota Kibu Denis Prosper, anaweka cross ndani kule, Awesu Awesu Awesu, ambia hapa hapa nitapapelekea moto hapa hapa. Maestro Awesu Awesu anamnyanyua mzee wa salute. Simba wanafurahia, the pride of Tanzania. Awesu Awesu, huyu ni mtoto wa nyumbani, rasta zile anazichezesha na wale wanapunga mkono kwamba shukrani brother, shukran Al Habib. Alikuwa ni Rastaman Kibu Denis Prosper wakaokoa, ikamkuta Awesu Ali Awesu akakontrol mali ile, akaitafuta nafasi, akaiweka upande wa kushoto wa goalkeeper Haruni Mandanda. Bao la kwanza kwake ndani ya kikosi cha Simba. Tazama namna ambavyo anajiamini. Soka kama unalijua unalijua tu, kabumbu kama ipo kwenye damu utafanya vitu vikubwa tu. Mzee wa salute anafurahi katikati ya mashabiki wa Simba. Meno 32 kwa kila mtu ambaye yuko uwanjani hapa. The Maestro Rastaman wa kweli Awesu Awesu.
Mzamiru Yasin sasa kwa Awesu. Awesu amepita Jean Shalahwa. Lauren Makame anacheza, anapitia Jean Shalahwa. Nyunyiza cross ndani. Oh, yes! Hii imeonekana kabla ya alfajiri kutinga. Ni nyekundu na nyeupe ndio rangi inayotawala katika maeneo ya Mwenge. Fadlu Davids akipongeza na pengine kuhimiza. Hii ni nafasi ambayo aliwekewa Jean Shalahwa baada ya kujichanganya Makame pamoja na mlinda mlango wake, akaekwa cross, akaenda heda na kuweka kambani Edwin Charles Balua na kuiandikia Simba goli la kuongoza. Hakuwa na cha kufanya mlinda mlango Selemani Fikirini Bakari. What a header.
Edwin Charles Balua. Awa, penyeza pasi Shomari Kapombe. Mukwala! Lile gita mlilokuwa mnasubiri kulisikia, nyuzi zake zimeanza kusukwa. Steven Desse Mukwala, hakuna kinacholiwa bila kupikwa. Mpishi mzuri alikuwa ni Shomari Salum Kapombe, na mlaji asiyekuwa na hiana ni Steven Desse Mukwala. Baada ya subira ya muda mrefu, hatimaye angebinuka lini somersault kama si pasi nzuri ya Shomari Salum Kapombe. Mohamed Hussein piga pasi moja ya kupenyeza kwa Jean Charles Ahoua. Jean Charles Ahoua anaingia kwa mara ya pili. Ahoua! Fountain Gate mpaka wakati huu hawajui wapi pa kupita. Ilipenyezwa pasi ya gharama mno kwa Jean Charles Ahoua, MVP at his best. Alitafuta njia akaipata njia, wakati ambao ameiona njia, Fikirini Bakari alikuwa katika matatizo makubwa. Jean Charles Ahoua, goli lake la kwanza katika NBC Premier League. Wafunge safari na kuja Dar es Salaam kuangalia mechi ambazo Simba wanazo usoni. Anaekewa Valentino Mashaka. Valentino Mashaka Kusengama anasema bado haijakwisha, akifunga goli la nne. Jean Charles Ahoua na pasi nyingine nzuri, assist yake ya pili katika mchezo huu. Valentino Mashaka akifunga goli la nne la Simba na goli lake la pili katika NBC Premier League msimu 2024-25. Hazina promising, what a talent, Valentino Mashaka.
Joshua Mutale, Jean Charles Ahoua akaweka mali katika nafasi ile. Ateba, Lionel, Ateba Mbida, Ateba! Usijitoe ufahamu wakati upo timamu kichwani mwako. Katika majina yake kuna Lionel, kuna Christian, alafu ndo kuna Ateba mbele. Wanaduazwa Azam FC. Leonel Ateba anaandika bao safi kabisa katika dabi ya Mzizima. Ni striker force, moja ya striker hatari kweli kweli waliokuja kuibariki ligi kuu ya NBC. Uliwekwa mpira nyuma ya migongo ya walinzi, Ateba akapita akapiga chenga nzuri na kuwakomba, akauweka ndani ya net. Hivi ni kweli ama ni kompyuta hii? Leonel Ateba anaandika bao la kwanza katika dabi ya Mzizima. Azam FC kwa mara ya kwanza wanaruhusu bao katika ligi kuu ya NBC msimu huu. Jina juu ya mgongo ni Ateba, lakini kuna Lionel na Christian, majina ya mwanzo. One of the top player, Mr. MVP. Ahoua Jean Charles ndani anacheza kwa kichwa, anakataliwa ya pili ndani ya net. Imeandikwa, usimjaribu Bwana Mungu wako. Hii ndiyo maana kamili ya ubaya ubwela. Fabrice Ngoma Luamba, mwamba aliyetamba katika dabi za Kinshasa, mwamba aliyetamba katika dabi ya Casablanca, anatamba tena katika dabi ya Mzizima. Akili mingi mtu wangu. Fabrice Ngoma Luamba anawanyanyua tena mashabiki wa wekundu wa Msimbazi. Rickson RM Izengo akifurahi juu ya jukwaa. Jean Charles Ahoua alijaza ndani, akacheza na kichwa na Kiptenis, akakataa golikipa, akakutana nao Fabrice Ngoma Luamba, akaiwamba ngoma, akaweka mpira ndani ya kamba. Wekundu wa Msimbazi Simba wanaunguruma bara na pwani. Hapa ni New Amaan Zanzibar. Mnyama Wauogopi mnyama amevuka maji. Captain Lucho kamilisha mali ile katika njia, pasi nzuri kabisa. Hamed Hussein ndani ya box, mwamuzi ameleta kati, ni mkwaju wa penalty wanapata Simba. Kuna pasi sio za kuzingilia ingilia, pasi imewekwa, Mohamed Hussein kapita kwenye nafasi. Wanalalamika Dodoma Jiji, inalalamika miamba hii ya makao makuu. Simba wamepata mkwaju wa penalty kwenye dakika ya 59 ya mchezo huu. Hii ni ligi kuu ya NBC. Ni nafasi kwa mnyama, ni nafasi kwa mnyama kubadilisha matokeo, kubadilisha scoreboard, kuandika kitu tofauti. Pressure anapelekewa Omar Mdoe, lakini bado yuko imara. Tayari imeshaamuliwa, licha kwamba anakataa. Mecky Maxime anasema kwamba sio penalty, lakini ndo tayari imeshaamuliwa na mwamuzi Sadi Mrope, fourth official, anaangalia, yuko chini Mohamed Hussein akiwa analalamikia kwamba anapata maumivu makali. Kwenye rekodi hakuna mchezo wowote ambao Simba wamecheza katika uwanja huu wa Jamhuri dhidi ya Dodoma Jiji na wakashindwa kuandika bao. Alikimbia katika nafasi, hakucheza mpira Salmin Hoza. Picha za marejeo zinaonyesha kwa faida zaidi. Tazama, Salmin Hoza alikwenda akacheza mwili miguu ya Mohamed Hussein, hivyo wananufaika Simba kwa kupata mkwaju penalty. Ajib anateta jambo na Inspector Sadi Mrope, hapana shaka anapeleka malalamiko yake kwa fourth official. Mohamed Hussein anasindikizwa nje kwa msaada wa Machela. Salmin Hoza majutoni, mjukuu anajuta alipo. Umechukuliwa mpira, umetengwa na Mr MVP Jean Charles Ahoua, mwamba kabisa huyu, moja ya nyota ambao wamekuja kuubariki mpira wa Tanzania. Jean Charles Ahoua, jaribio la mkwaju penalty, itakuwaje? Mashabiki wa Simba ni wengi uwanjani. Hii ni mikwara ambayo anapewa Jean Charles Ahoua. Haya, kipenga kimeshapulizwa. Jean Charles Ahoua, fanya kama unajikuna hivi, na hapo ndio kwanza timu ipo katika phase ya pili ya ujenzi, na phase ziko tano. Mwamba kabisa Jean Charles Ahoua anawapeleka kati Dodoma Jiji, anaonyanyua mashabiki wa wekundu wa Msimbazi. Pengine isingekuwa fair, mashabiki wengi kwa namba hii waliotokea maeneo tofauti, alafu wanaondoka bila kupata bao, labda isingekuwa fair. Jean Charles Ahoua mwamba kabisa, amemtesa golikipa Alain Ngeleka. Ni mnyama Simba Ndani ya kanda ya kati, ndani ya Itotomia, wanakula zabibu. Simba kwenye ubora kweli kweli. Jean Charles Ahoua kamwangalia kwa madaha kabisa, akampelekea katika engo ambayo hawezi kupata.
Budo Joshua bado hajaamua, weka mali pembeni kule sasa, show me the way. Joshua Mutale kwenda kuimeza moja kwa moja, mlinda mlango inamtoka, anawaita kati bwana. Zimbwe Junior akiandikisha bao la kwanza katika mchezo wa leo, na akiandika bao lake la kwanza akiwafungia Simba Sports Club. Mfalme wa nyika na mnyama mkali wa mwituni, ilimtoka ile mlinda mlango Leingubi Matampi anaamsha shangwe, nderemo na vifijo kwa mashabiki ambao mpango wa goli ambavyo alisukwa Joshua Mutale Budo aliiweka ile show me the way, akautenga ukamtoka mlinda mlango. Masikini we, angefanya nini? Na mpira umeshamtoka Lei Ngubi Matampi. Zimbwe Junior hakuwa na ajizi, hakuwa na ajizi. Zimbwe Junior anakwenda kufunga bao lake la kwanza msimu huu wa ligi kuu ya NBC Tanzania bara, na atakuwa sasa Zimbwe Junior amehusika kwenye mabao matatu. Umenyunyizwa mpira ule, oh, umeguswa ndani ya kisanduku. Mwamuzi anasemaje bwana? La haula, amefunika maguu 12 ya mtu mzima. Yes, Abdallah Dennis Michael Viva hataki kukubaliana na kile ambacho mwamuzi anataka kufanya. Hebu tuone vyema, ameunawa hajaunawa? Hali halisi inasema kweli kuliko mtu kuongeza chochote. Leonel Ateba anaukwamisha mpira kwenye kamba. Bao la pili kwa Simba, bao la pili kwa Leonel Christian Ateba Mbida. Oh, inaonekana ni kama vile vita ya manuari, wagosi wa kaya wao wameamua kuja na mitumbwi. Simba Sports Club, vita ya manuari, unakujaje na kidau? Vita ya manuari, unabebaje mashua? Vita ya manuari, unaikumbuka ngarawa? Leonel Christian Ateba Mbida. Miraji.
Kibu Dennis umemtoka mlinda mlango na mwamuzi Amina Kyando anaweka kati. Che Fondoh Malone claims it. Akili mingi mtu wangu. Mashabiki wekundu wa Msimbazi Simba wanasimama kwa shangwe na nderemo dakika ya 5 ya mchezo. Anasema hiyo nimeweka mimi. Aliyekewa ambayo aliona kwamba anaweza kuimudu, lakini ikamteleza kama si kumponyoka, ikamtoka na kwenda kujaa kambani. Mwamuzi Amina Kyando akasema ime cross line.
Karibu Shamu mwite Inspector, cheza pasi kwa Fabrice Luamba Ngoma, nahodha wa mchezo. Pasi moja maana kweli kweli, wacha tuone kama Dese Mukwala, Shomari Kapombe, show me the way. Shomari Kapombe, Baba Esther anafunga bao zuri kabisa baada ya kazi maridadi kabisa iliyomkuta Steven Desse Mukwala, kwamba nalea Shomari Kapombe, Baba Esther, beki huyu wa kimataifa. La kwanza msimu wa NBC Premier League, Shomari Kapombe, Baba Esther amekuwa bora wakati wote, amefanya makubwa na anaendelea kufanya makubwa. Tazama pasi moja matata kweli kweli ya SGR ikamkuta striker mrefu kuliko goli wa goli, ikagonga mwamba ule. Second ball ikamkuta kwenye nafasi Baba Esther Shomari Kapombe akatandika msumari, bomba ikakaa ndani ya kamba. Jonathan Nahimana amekodoa macho tu, hawezi kufanya chochote. Wakati Erasto Nyoni alijaribu kucheza mpira ule, alivyoumia hawezi kuendelea tena na mchezo huu. Anaingia sasa Jean Charles Ahoua mwenye magoli mawili so far katika ligi kuu ya NBC. Wanamtazama kama mpinzani uwanjani Ankali Juma Mgunda, Pep Guardiola mnene, Fabrice Ngoma. Dese Mukwala ameshaondoka pembeni sasa. Steven Desse Mukwala, nafasi nzuri. Oh, wow! Ni kama likana goli nje kule. Steven Charles Ahoua, Jean Charles Ahoua Attacking midfielder maestro ameingia na bao, moja kati ya wachezaji imara sana, lakini sifia kazi iliyofanywa na striker mrefu kuliko goli wa goli Steven Desse Mukwala, akafanya dashing nzuri sana Shomari Kapombe na mkuta kwenye nafasi. Jean Charles anaweka bao moja maridadi kweli kweli. Jonathan Nahimana angefanyaje? Hakuna nafasi kwake. Wanasimba wanafurahi, mnyama na unguruma, mnyama na rarua katika dimba la KMC Mwenge, Dar es Salaam. Tazama namna alivyofanya kwenye nafasi Shomari Kapombe, experience player, inamkuta kwenye nafasi Jean Charles anaikandamiza ndani ya wa, inajaa ndani ya wa, inajaa ndani ya wao. Mohamed Hussein, Jean Charles Ahoua, pasi moja matata kwelikweli, inapenyezwa pasi nyingine sasa. Lionel Christian Ateba, Ateba anamwekea katika nafasi Deborah Fernandez Mapambo, ni disconnector. Deborah Fernandez Mavambo amekuja Tanzania kufundisha namna midfielders wanavyotakiwa kufanya curves, box to box midfielder Deborah Fernandez Mavambo anatabasamu kweli kweli, anagonga mshale ule mshale mmoja wa sumu kali. Mashabiki wanafurahi kweli kweli, wanasimba wanafurahi. Boniface Musagala, Atundas Chunya, Bigi Simba wanafurahi, Baby Mary naona wanafurahi. Moja kati ya pasi moja kweli kweli ya thamani, pasi ya kuombea mkopo. Nenda benki yoyote Tanzania, nenda kakope kwenye kausha damu, watakusamehe tu. Inamkuta katika nafasi Deborah Fernandez Mavambo, disconnector, maestro, maestro, midfielder, box to box, anapiga mshale mmoja wa sumu, sumu kali. Wauaji wa kusini wanauawa katika dimba hili la KMC. Tatu, mashine ya kuongea. Ahmed anaambia kiko wapi? Tumechinja tatu.
To Awesu Ali Awesu, huenda ikawa jaribio la mwisho ile. Valentin Nouma, Nouma Valentin unatolewa mpira nje, ni faida ya Simba bado. Kona wameanza haraka, Valentin Nouma, kona nyingine. Alama moja wanahitaji mno Mashujaa, ni muhimu sana kwao kulinda heshima ya uwanja wa Lake Tanganyika na kulinda heshima ya wazee wa mapigo na mwendo. Awesu, Awesu! Wazee wa mapigo na mwendo hatimaye wanapigwa huku wanakwenda. Njoo waone Simba ambao wanachana nyavu za kuvulia migebuka. Dakika ya mwisho inakuwa chungu kwa wazee wa mapigo na mwendo. Dakika ya mwisho inakuwa ni yenye furaha kwa mashabiki wekundu wa Msimbazi Simba. Ni Simba isiyokuwa ya kukatiwa tamaa. Wangefika vipi Dar es Salaam kwa furaha ya mashabiki wa Simba kama si hiki kinachofanyika dakika ya mwisho? Uwanja wa CCM Lake Tanganyika unaishuhudia Simba ikifanya maajabu waliozoea kuyafanya. Imetokea wapi? Alikwenda juu Steven Desse Mukwala, striker mrefu kuliko goli, aliruka akaweka tu wa, na Simba wakaandika goli ambalo alikuwa akilihitaji kwa udi na uvumba. Mashujaa wamekanyaga moto uliokuwa umefunikwa kwa pumba. Jivu la mti wenye sumu nao pia ni sumu. Dakika ya mwisho inakuwa ni chungu kwa Mashujaa na kuwa tamu kwa wekundu wa Msimbazi Simba, na zinakamilika dakika 90 ambazo zinaishuhudia.
Imethibitiwa mali Chasambi. Chasambi akisogea tena Ladaki Chasambi katika nafasi Desse Mukwala. Setup ametenga pembeni. Lucho! Na wala Ashangilii akiwaomba radhi hakutoka vibaya. Captain Lucho Awesu Ali Awesu anaitanguliza Simba Sports ndani ya KMC Complex. Uwanja ni wao, mchezaji alikuwa wao na bao anafungwa wao. Awesu Ali Awesu kutoka visiwa vya Zanzibar anaomba radhi kwa moyo mkunjufu, kwa moyo mmoja. Dar es Salaam ya Simba, KMC yao ni Kinondoni. Alisogea Ladaki Juma Chasambi akaingia ndani ya box. Awesu Ali Awesu, Captain Lucho ameitanguliza Simba Sports. Alisogea Ladaki Juma Chasambi akapiga pasi ile kwa Dese Mukwala, akaiweka katika nafasi nzuri. Captain Lucho akapiga msumali ule ukala pipe ya juu na ukajia ndani ya net. Fabian Mutombola akapata wakati mgumu. Shomari Kapombe amebadilishwa tena. Shomari Kapombe ndani ya box, mwamuzi amesema iwekwe pale, mkwaju penalty. Wananufaika Simba Sports Club, wako na furaha kwa mara nyingine tena. Shomari Rahimu imekuwa ni mfupa mgumu sana kwake. Shomari Kapombe amekuwa akimsumbua tangu mchezo ulipoanza mpaka wakati huu. Jean Charles Ahoua, wow! Yes! Bao la nne, assist nne, real meaning of MVP, na anapiga salute Jean Charles Ahoua. Vifaa tiba vilivyoingia ndani ya ligi kuu ya NBC, hizi ndo quality zilizokuja kuongeza ubora katika ligi kuu ya NBC. Jean Charles Ahoua anaonyanyua Lunyas, anaonyanyua wana Simba, mwamba kabisa. Ilikuwa ndani ya boksi, Shomari na Shomari, Shomari akafanyiwa vibaya, Jean Charles Ahoua naye akaenda kuwafanya vibaya, mpira ukajaa katika net. Fabian Mutombola amekwenda upande mwingine, mali imepita upande mwingine. This is Simba brother Jean Charles Ahoua. Numa Mzamiru Yassin jaribu kusogea tena mbele zaidi, anaweka mali katika nafasi ya Edwin Balua. Balua! Simba Sports wanatumia gobole. Edwin Balua amekandamiza kweli kweli, mkandamizo kupimwa na Rich Scale. Wanaing'arisha Mwenge, wanaing'arisha KMC Complex. Valentin Numa alinyonga akamwekea Edwin Balua kwa guu la kushoto, akakandamiza msumali wa moto ule ukajaa ndani ya wavu. Chamou Karaboue, mpira umewekwa nyuma migongo ya walinzi. Jean Charles Ahoua anajaribu kusogea mali katika nafasi. Ahoua! Usimjaribu Bwana Mungu wako kwa mara nyingine tena. Jean Charles Ahoua anaandika chuma ya nne, chuma ya nne kwa Simba Sports, chuma ya tano kwake. Iliwekwa mali nyuma ya migongo ya walinzi na Dese Mukwala Ismail Gambo akamjaribu Bwana Mungu wake, akakutana nayo. Jean Charles Ahoua akakandamiza msumali kwa kupasia tunate. Utulivu wa viwango vya lami, utulivu wa Ballon d'Or. Jean Charles Ahoua, maana kamili ya MVP, ameandika msumali wa nne kwa Simba.
Awesu Awesu alitengele pasi ndani, alikontrol mpira Leonel Ateba, lakini Christopher Chum alikumbatia na kumweka chini mwamuzi na kuwapa faida wekundu wa Msimbazi. Mpira mikononi kwa Ateba. Yona Amos baada ya kupewa tiba anarejea kwenye milingoti mitatu kwenda kuifanya kazi yake ambayo ameaminiwa na Fred Felix Minziro. Filimbi ya mwamuzi ndio ambayo anasubiriwa, kienda kutoa maelekezo kwanza kabla ya ule mpira hujapigwa. Haya, tayari kwenye nafasi ni watu wawili tu. Ateba! Leonel Ateba Mbida, kazi ni ile ile, kazi yake ni kuwapa furaha wekundu wa Msimbazi, na wanafurahi kwa namna ambavyo ameweka mpira kwenye net. Wanacheka na yoyote ambaye yuko mbele yao. Simba wanapata uongozi kwa Leonel Ateba anayefunga bao la tatu la msimu kwake. Furaha imekuwa kubwa kwa mashabiki wa Simba, lakini kwa Hechi Baba msanii akionekana kuhuzunishwa na pengine timu kutoka Mwanza eneo ambalo anatoka. Leonel Ateba bao la tatu msimu huu anafunga.
Lucho anamwekea sasa Kijiri, control chuma na Sebule. Amechukua tena Kijiri, Captain Lucho ndani ya penalty area, mwamuzi anasema ni mkwaju wa penalty. Faida kwa Simba Sports Club. Awesu Awesu uko chini. Wachezaji wa Ken Gold wanamfuata referee, hawaridhiki bila shaka na uamuzi ule. Captain Lucho alikuwa amecontrol mali, tazama katika engo hii, alificha mali ile, ule mguu umeenda kwenye mguu, kuna contact pale. Esther Adlebet anasema twende. Leonel Ateba! Shujani Leonel Christian Mbida Ateba. Castro Mwagama hajaona kitu, ameambulia manyoya tu na ameshachinjwa tayari. Wanapiga saluti na kufurahia mashabiki wa Simba jukwani. KMC Stadium Dar es Salaam ni nyekundu na nyeupe. Mfalme wa Nyika anafanya vitu hapa, wakati mzee wa salute anafurahia. What a penalty! Alichezea foul, goal kipa akashangaa. Ateba Lionel alipiga ile Zaza style, akamchemsha akamchemsha akamkaanga vizuri kabisa. Castro Mwagama hakuwa na cha kufanya, mpira unakwenda kambani. Bao la kwanza kwa Simba, bao la nne msimu huu kwa inawekwa ndani kule nyuma ya boli. Valentino umeweka ndani kule katika nafasi, what a goal! Ni mwamba kabisa, jitu la maana kweli kweli, Christian Ateba. Labda kwa wageni wa Mwenge hapa Dar es Salaam, labda kwa wageni wa KMC Stadium Dar es Salaam, wenyeji wala hawashangai kuona Leonel Christian Ateba anafunga bonge la bao, bonge la kiki, bonge la chuma, bonge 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 la chuma na kakambani. Alikwenda juu kabisa Christian Ateba akimalizia cross ama kona ile ambayo imechongwa na Valentino Uma. Golikipa amenyosha mikono tu akiupa mkono wa kwaheri, mpira ule bai, mpira unaingia kambani.
Jana huwa ameiweka pembeni kwa Mohamed Hussein, weka cross moja na nafasi kwa Simba. Shomari Salum Kapombe anakwenda kuwatanguliza Simba hapa katika uwanja wa Kaitaba. Ilionekana tu wakati ile cross inapigwa na Mohamed Hussein Zimbwe. Shomari Salum Kapombe, hii ni kuonyesha flanks za pembeni kwa upande wa Simba zina overlap, anakwenda kuwatanguliza Simba, bao ambalo linamwacha mlinda mlango Ramadhan Chalamanda. Abbas Ali Ahmed Ali, msemaji wa Simba, kana kama waliduazwa hivi na bao hili la Shomari Salum Kapombe. Muzamil Yasin Said anakwenda kumpongeza na akiwa na Sali Shomari Kapombe. Tazama Mohamed Hussein, cross yake ilipita ile.
Mohamed Hussein alitazama kule wakati huo Shomari Kapombe akiwa katika eneo la box, alichokifanya ni kudonyoa tu donye, akaweka ndani ya kamba, akasema show me the way, I can see the way, na uiona njia, goli hili hapa, show me the way, Shomari Kapombe.
Jana wa bao la pili kwa Simba, bao la pili kwa Simba.
Chakati
Yes, hakuna ubishi. Jean Charles Ahoua anawarudisha kati Kagera Sugar tena. Bao limefungwa kiufundi mno. Tatu Malogo anatoa kadi yake ya njano, anatoa akiba yake kwenda kuweka kumbukumbu ile, lakini ni bao la pili, bao maridadi mno. Jean Charles Ahoua alikwenda Kadesha akamwangalia Ramadhan Chalamanda yuko wapi. Bao la sita akiwa anauweka mpira ndani ya net na kufanya Simba kuendelea kuongoza katika mchezo huu. Hija Alida Shamte, sura yake ikiakisi kwamba furaha hakuna tena.
alifanyia madhambi mwenyewe Jean Ahoua katika eneo ambalo anajua, alimtazama Chalamanda akashenyenta ile bonge la mshenyento. Wow! Mbali sana kule alienda Chalamanda, lakini aliyokuta ni manyoya ya senene. Mpira ulikuwa tayari ndani ya kamba. Jean Ahoua, nilisema anapotokea wana asili ya kulima kahawa, ni sasa yuko nyumbani hapa.
Weka kona moja ndani huku sasa. Oh! Fabrice Luamba Ngoma, yes, akiwa anaonyesha ile tano, akiwa anaambia hapa hapa katika uwanja wa Kaitaba Bukoba. Bao la tatu kwa Simba, bao la tatu kwa Simba. Fabrice Luamba Ngoma akiwa anaonyesha na kuonyesha wana Simba kwamba kile ambacho wamekuja kukifanya na wanachapa Simba. Elie Mpanzu, Fabrice Luamba amecheza timu moja pia, kumbuka AS Vita Club, wakiwa ndani ya wekundu wa Msimbazi hivi sasa. Kona ya Ladack Juma imeenda katika kichwa cha Fabrice Luamba Ngoma, moja kwa moja mpira umeenda katika net za Kagera Sugar. Ramadhan Mohamed Chalamanda akiwa hana la kufanya, nini afanye? Mpira wa kichwa Fabrice Luamba Ngoma. Chasambi kaiweka kwa Steven Desse Mukwala. Dese! Mani jitahada waganda. Dese Mukwala anauweka mpira katika net. Yes, bao la nne kwa Simba. Bao moja matata mno, unaweza ukasema alideserve ama alistahili. Dese Mukwala amepambana mno, amejaribu mno, amehangaika mno. Steven Desse Mukwala imemchukua dakika ya 67 kuandika bao la nne. Anajisafisha kama alikuwa ananisikia hivi, amepambana mno. Mkuu wa mkoa wa Kagera Fatuma Mwassa yuko hapa akiwa anatazama. Ilianza hivyo kwa Ladaki Juma Chasambi, walinzi watatu wa Kagera Sugar. Dese Mukwala akaenda akafinya kwa mguu wake wa kushoto akauweka mpira katika net. Kazi kubwa ikiwa imefanywa na Ladaki Juma Chasambi. Steven Desse Mukwala alikwenda kumweka chini Abdalla Rajab Mfuko na mpira kuweka ndani ya lango. Mabao manne kwa mnyama Simba, mabao manne ambayo bila shaka yamekuwa ni mazuri mno kwa wana Simba. Ila kupambana Ladaki Juma, Dese Mukwala, Dese! Tano! Tano! Bao la pili kwa Dese Mukwala katika mchezo huu. Steven Desse Mukwala akiwa anatazama kama anawaona hivi. Chalamanda Ramadhan anatia huruma katika lango lake. Abdalla Mfuko haelewi wafanye nini. Bao la tano, Kagera Sugar wanaruhusu katika mchezo huu.
Mlima mrefu mno Kagera Sugar.
Muda sana Jean Charles anapiga zaza sair nyepesi, awa anatishia, awa tena, awa! Merry Christmas wana Simba, bila shaka wanakwenda kufurahia sikukuu kubwa kabisa ya Christmas wakiwa na tabasamu kubwa baada ya Jean Charles Ahoua kukwamisha mpira ndani ya kamba akimpoteza golikipa hodari sana Yakubu Suleiman. Mashabiki wa Simba wanafurahi waliopo hapa KMC Stadium. Inapigwa alama ya moyo kwa maana ya love, anakwenda kushangilia karibu kabisa na mashabiki wa Simba. Jean Charles Ahoua. Penalty ilitokea hapa Shomari Kapombe wakati David Bryson akicheza mpira uliopigwa wakawa na mvutano na Mohamed Bakari. Jean Charles Ahoua akahesabu 1 2 3, boom! Shaka la kaikajaa ndani ya kamba. Sio mazingaombwe, ni live game iko on. Ahoua amempoteza goalkeeper. Michezo 14 Simba wamecheza alama 37, na hii ndo penalty ambayo ilisababishwa na Shomari Kapombe. Mwamuzi akasema amechezewa foul na Mohamed Bakari ambaye alionyeshwa kadi ya pili ya njano hatimaye nyekundu, na Jean Charles Ahoua akamkadiria goalkeeper vizuri Yakubu Suleiman akampiga akamtandika msumari wa kikatili sana, bomba ikakaa ndani ya kamba. Bao pekee la ushindi, bao la Merry Christmas kwa wanasimba wakienda kusherekea sikukuu ya Christmas wakiwa kileleni mwa msimamo wa ligi kuu ya NBC. Nafasi ya pili Young Africans Sports Club alama 33, michezo 13.
Jean Ahoua cheza kona moja ndani huko, anakwenda Metacha Boniface anagonga kichwa. Metacha amefika kwa Shomari Lawi. Simba wanatangulia katika uwanja wa CCM Liti. Wachezaji wote wa Singida Black Stars kwa Shomari Lawi anawaambia sijaona, na hii ndio staili ya ngalawa hii, wakiwa wanaongozana hivyo na Deborah Fernandez Mavambo ambaye hajaanza katika mchezo huu. Furaha kwa Simba, mashabiki wa Simba ni furaha mno. Fabrice Luamba ngoma Fabrice Luamba, tazama Jean Ahoua kona yake ilikwenda ile ikaenda kuchezwa kichwa kile na Fabrice Luamba. Nini waseme, ulalamike nini? Pengine kwa Shomari Lawi, kipi ambacho anataka Singida Black Stars? Tazama, ulikwenda mpira katika kichwa kile cha Fabrice Luamba, alisafiri vyema mlinda mlango Metacha Boniface Mnata, lakini haikuwa bahati kwake kwenda kucheza ule mpira, ulikuwa mrefu mno, ukaenda kwenye kichwa cha Fabrice Luamba Ngoma, na amefika alipo Shomari Lawi Metacha Boniface. Nilisema hapo awali hii inawezekana ama inaweza kuwa sio nzuri sana kwa Singida Black Stars toka mechi inaanza kutengeneza conversation na mwamuzi ya mara kwa mara inakuondoa katika mchezo.